Roho yako imwadhimishe Bwana. Utakatifu ni moja ya sifa yake, lakini ni moja ya tabia yake ambayo wameturithisha. Fungua roho yako, impe sifa za moyo wako. Kumbuka wema wake wa jana. Kumbuka uzima aliyokupa. Kumbuka nafasi aliyokupa ukapata neema ya kuja kumwabudu. Kuna watu huko nje wamemezwa. Alikuwa anabidia kumtafuta Bwana lakini hawezi tena. Hata kama ulijitia nguvu ukaja, mpe Bwana haja ya nafsi yake. Hakuna anachokihitaji kwetu zaidi ya sifa za mioyo yetu. Tuyataje matendo yake makuu, tuitaje enzi yake. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Mungu wako. Huyo ndiye nguvu zako, huyo ndiye hadhi yako, huyo ndiye aliyeshikilia kesho yako. Riabobo sekenterika saita. Tunakutukuza uliye mwaminifu vizazi vyote, uliye mkuu milele na milele. Tunakuazimisha, tunakuazimisha, tunakuadhimisha. Tukija ibadani hatunaga jambo lingine la kufanya, huwa tunakuja kutoshelezwa kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo hebu ruhusu uwepo wa Bwana utawale kwenye nafsi yako. Mwelekee Bwana, geuza utashi wako. Jijengee uhiari wako wa akili yako kuwa na utulivu. Ni siku hii Bwana ameifanya, ina mema ya kipekee kwa ajili yako. Ameifanya kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya mawazo yake mema. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwimbaji mmoja akasema, kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi? Hebu tafakari ukuu wa Mungu, mwenye kuona uaminifu wa Mungu, mwenye kujiona sikustahili hata tone, hata nyamaza, atampazia Bwana sauti. Hatujawahi kutosha wanadamu, ni uaminifu wake tu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Hebu imba huu wimbo kutoka vilindini vya moyo wako.
Hallelujah.
Ni uaminifu wa Bwana usiotuacha hata dakika moja.
Kila siku, kila saa, umwamini
Mwaminifu kila siku.
Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Sante Roho Mtakatifu. Yahweh.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Imba,
Kila siku, kila saa,
paza sauti, imba, paza sauti. Haleluya.
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa,
Asante Bwana mwaminifu.
Hallelujah.
Asante Bwana mwaminifu. Haujawahi kutuacha tunyauke. Hujawahi kutuficha uso wako. Hujawahi kuchoka kutusaidia. Hujawahi kuwa kiziwi. Wewe ni Baba wa hakika, mkombozi wa ulimwengu, muumbaji wa vitu vyote, mwenye haki wa kila mwenye mwili. Hakuna aliyekukimbilia akaibika. Hakuna aliyekutumaini akapata haya. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme mkuu? Adonai, msaada wetu wa hakika. Elishadai, wewe uliye nguvu zetu, vizazi hata vizazi, uaminifu wako ni mkubwa. Toka kale ndiwe Bwana, na kesho ndiwe Bwana, na jana ndiwe Bwana. Pokea masifa ya mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu. Wewe mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu. Mungu awabariki waimbaji. Naomba kaa taratibu katikati ya uwepo wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54. Unayeandika andika mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu. Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hilo ndilo neno la Bwana. Sema amen. Huu ni unabii. Nabii Isaya anazungumza na taifa la Israeli. Urithi wa Bwana, tunu ya Bwana, mboni ya jicho la Bwana. Hadhi waliokuwa nayo Israeli ndo hadhi yako mimi na wewe leo. Amen. Lakini wakati Nabii Isaya anazungumza maneno haya yanayofananishwa na hali ya mwanamke asiyezaa, Israeli walikuwa wanatumikia adhabu. Ingekuwa mazingira ya leo tungesema walikuwa jela mwaka labda wa 50. Mfungwa anaambiwa hivi, sasa pamoja na kwamba uko gerezani, wewe unaenda kuwa na watoto wengi kuliko yule anayeishi na mume wake nyumbani. Ni jambo linaloingia akilini. Lakini anayezungumza haya ni Bwana. Halafu huyu Bwana ndo aliyewapeleka wapi? Utumwani, ni mateka. Maana yake ni nini? Alikuwa amelikumbuka agano lake. Kwa nini akumbuke agano kwa mfungwa wakati ana watu wengi? Si tunajua Mungu sio maskini. Mungu anaheshimu sana agano lake.
Hakuna mateso ambayo huwa yanadumu kwa mwenye haki. Ndio maana wataalamu wa lugha nzuri ya kiroho wakayaita mapito. Maana yake ni kitu cha kufanya nini? Ndio maana aliwaambia, mmenikasirisha sana, mmenidharau sana, mmenikataa sana, nendeni miaka 70 ikitimia mimi nitakuja niwafuate. Kwa hiyo hapa alikuwa anawaandaa na alikuwa tayari ameinuka kwenye kiti chake anawafuata. Sasa anayefuatwa anapaswa awe tayari kufuatwa. Sawa jamani? Si unaweza kumfuata mtu ambaye hataki kufuatwa? Si akakubadilishia na njia, si akakukataa, si akaahirisha na safari. Sasa wewe siku ya leo nisaidie jambo moja. Bwana amekufuata, usimpe kisogo. Hata kama umejikataa, hata kama umechoka, hata kama nafsi imejaa sauti za kibinadamu, leo amekuja, ana jambo moja, anakwambia imba. Uko tayari kupokea ujumbe? Halafu nikupe utangulizi mwingine wa fumbo la hapa. Tunaona anawaambia imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, wewe usiye na utungu. Si ndio jamani? Hatuambii ni wimbo gani. Maana yake ni nini? Hawa Israeli kuna wimbo walikuwa wanaimbaga. Ilifika mahali walichoka, wakaacha kufanya nini? Sasa amekuja anasema, mimi ni Mungu wangojeaye. Tuliachana kwenye wimbo, tutakutana kwenye wimbo. Inuka ufanye nini? Mwenye uchungu huwa haimbi, mwenye msiba huwa haimbi, aliyechoka huwa haimbi. Lakini nataka nikwambie kuna siri kwenye kuimba, na sizungumzii kuimba, nazungumzia saa ya majilio ya kimbingu kwa mwenye haki. Sasa andika hivi: majira ya kujiliwa na Bwana kwa wote waliozingirwa na hali tasa. Majira ya kujiliwa na Bwana kwa wote waliozingirwa na hali tasa. Majira ya kujiliwa na Bwana kwa wote waliozingirwa na hali tasa. Nimekusomea Isaya 54. Maandiko yanatuonyesha wazi kwamba Bwana anazungumza na watu wake. Maana yake amewajilia, lakini wako kwenye mazingira, wamezingirwa na hali tasa. Ninaposema wamezingirwa, maana yake wamezungukwa na hali tasa, yani hali zisizo na maongeo, zisizomfanya apige hatua ya kiroho ama ya kimwili. Hivi mtu akiwekewa wigo wa ukuta akazungukwa, hata kama umempa nafasi ya mita 100, si atakimbia tu, atakutana na ukuta. Ama tukimfunga mfugo kwenye mti, ataenda sawasawa na mwisho wa ile kamba, si ndio jamani? Sasa hapa anawajilia watu wake na amekujilia siku ya leo, wewe mwenye hali umezingirwa na hali tasa. Maana yake kila ukienda kulia unakutana na ugumu.
Ugeuke kushoto ni ugumu. Ujaribu kukimbia ni ugumu. Useme basi ninalala ni ugumu. Tatizo ni nini? Hali tasa zimekuzingira. Lakini katikati ya hizo hali tasa, hali za uovu, hali zote za Mungu wa dunia hii hazina umilele. Mwenye sifa ya umilele ni Mungu. Ndio maana akaweka kuna majira ya kuajilia watu wake. Na hata leo kulileta neno hili ni Bwana amekujilia. Kuna mambo, kuna jambo limekuzingira, limefikisha akili yako mwisho. Ukiwaza unaona ukuta, ukijaribu kwenda unaona kama haiwezekani. Bwana akikujilia yote yanawezekana. Ni uwe tayari tu kupokea haya majilio. Uwe tayari tu kuyafuata haya majilio. Na mafanikio ya kuyapokea, ya kuyafuata, yanadai sana kusikiliza maelekezo ya hilo neno la majilio lililokuja. Israeli walikaa utumwani wakiwa ni urithi wa Bwana miaka 400, lakini wakati ulifika Bwana waliwajilia. Tunawasoma wanawake wengi walikuwa matasa. Kuna watu wengi walikuwa na misiba mizito ya magonjwa, taabu. Majira ya kujiliwa yalifika, walitoka kwenye hizo hali. Hata asubuhi ya leo natamani uinue utashi wako vema. Ni saa ya Bwana kukutoa kwenye hayo yaliyokuzingira. Ninapozungumzia hali tasa, ninazungumzia hali zile zisizozalisha mbegu ya kifalme. Ufalme wa Mungu ni mbegu. Mbegu hii inaitwa habari njema. Habari njema maana yake ni uweza wa Kristo Yesu, ni nguvu ya utendaji ya kuokoa, ni msingi wa wokovu wetu, hali za kiungu za kuturithisha amani, ni package ya ukombozi inajumlishwa neno habari njema ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo majilio ya mbingu yanapokuja kwa mtu, huwa yanakuja na mbegu ya habari njema yampasayo huyu mtu awe na hali ya kuzalisha, ya kufanya nini? Lakini aliyezingirwa na hali tasa, na hali zote huwa zinakaa kwenye moyo, huyu atasikia sana, atajitahidi sana, lakini matokeo yanakuwa hafifu. Amen. Amen. Na kujiliwa na Bwana, nataka nikwambie hivi, ni moja kati ya njia za Mungu za udhabiti wa uaminifu wa agano lake. Yaani Mungu kujithibitisha kwamba mimi ni Mungu wa agano ambalo ni thabiti, na udhabiti wake unajengwa kwenye uaminifu wangu. Huwa anajifunua kwa njia za kuajilia watu wake, na huwa hasahau. Hana CV ya kusahau kwa sababu sio mwanadamu. Ndio maana unaona Israeli hata wakiwa utumwani miaka 70, muda ukiwa unakaribia akaanza kuwainua kina Danieli, wanasimama kuomba. Kwa hiyo ni moja ya njia zake za kiutendaji za kudhibitisha namna gani anaheshimu agano lake, namna gani agano lake ni thabiti. Na ni moja ya njia pia ya kujidhihirisha utukufu wake ulivyo mkuu tofauti na miungu mingine. Amen. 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 Nataka nikusomee maandiko machache katika kuthibitisha haya kwamba kwa nini majira ya kujiliwa. Haya majira ni wakati sahihi wa Bwana wa kufunua utukufu wake katika maisha ya mtu. Yanakuja kumlenga mwenye haki wake.
Yanakuja kumsaidia ili yazalishe ile mbegu ya ufalme, impe matokeo yenye faida kwenye maisha yake. Fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu 23 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 24, lakini mimi sitasoma yote kwa sababu ya muda. Mungu si mtu hata aseme uongo. Mstari wa 19. Si mwanadamu ajute, iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lisifikiliza. Maneno haya ni ya Mungu, yanatoka kwenye kinywa cha Balaamu mchawi, ambaye alikuwa amenunuliwa kwa zawadi, ni chifu wa uchawi wa kiganga wa manuizo na nyapo za sadaka, akalaani watu wa Mungu. Mungu kwa sababu uaminifu wake ni ulinzi, akaenda kutia maneno kwenye kinywa cha Balaamu, anamwambia ndugu yangu, hao watu wangu usiwaguse. Niliyoyaahidi kwao kwanza huwezi kuyazuia. Mimi sio muongo kwa sababu sio mwanadamu kama hiyo miungu mingine ya huyo mfalme Balaki aliyekuita. Maana yake akawa anajithibitisha kwamba mimi ni mwaminifu, niliyoyaahidi haya yatatimia tu. Akamfunulia mambo mengi huyu Balaki ya kudhihirisha yeye ni nani. Lakini hebu twende kwenye kitabu cha Zaburi 89. Zaburi 89 mstari wa 34 mpaka 37. Neno la Mungu linasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu. Kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Ni anatambulisha utendaji wake wa uaminifu ndani ya agano kwa watu wake, akiwa anazungumza habari ya Daudi. Na kwa huyu huyu Daudi ndo Kristo Yesu alikuja kupitia. Maana yake ni nini? Uaminifu wake haukuwa tu majira yale ya kina Daudi, upo hata leo, upo mpaka hapo ulipo, uko hapo mpaka una vitu hivyo, unafanya unavyovifanya, unavyo ulivyo navyo. Kumbuka jambo moja na uzingatie siku zote, ni Bwana amefunua uaminifu wake. Na kwa sababu ni mwaminifu, ana mawazo mengine makuu zaidi. Alivyokuweka kwenye nafasi yako, akakupanda ukawa kwenye ulimwengu, nchi ya Tanzania, kabila ulilopo, mkoa uliopo, haijalishi, maadamu umezaliwa mara ya pili, ana fungu lako na hilo analilinda, analitetea. Ndio maana hata uende kushoto na kulia, anasema atakurejesha ili ufike anapotaka ufike. Uwe na hali za maisha ambazo zitampa na yeye utukufu. Kwa hiyo anaposema nimewajilia wale wenye hali tasa, anakuja kufanya mageuzi, anakuja kuwatoa mahali walipokwama, anakuja kuondoa vilivyowakwamisha ili walifikie kusudi lake. Amen. Amen. Kwa hiyo anathibitisha uaminifu wake. Lakini nilipokusomea kwenye Isaya 54, tunaona Mungu anashughulika Na utasa, hali za utasa aina tatu. Hizo ndo nataka nikutajie ili ujiweke kwenye kioo cha neno la Mungu, ujue wewe ulipokwama ni utasa wa aina gani. Upo utasa wa aina nyingi. Upo utasa wa aina nyingi. Na nimekuambia nazungumzia utasa wa kuzaa mambo ya rohoni ambao Mungu ameufananisha na hali ya utasa ya mwanamke au mwanaume, kwa sababu kila jinsia inaweza kuwa tasa. Mfumo ulivyo wa kiroho unagusa jinsia zote na wa kimwili ni hivyo hivyo. Utasa wa kwanza, wale wenye hali za utasa wa asili ya nchi na majira. Yaani yeye huu utasa ndo umemzingira pande zote. Ninapozungumzia utasa wa hali ya asili ya nchi, nielewe vizuri tukienda kwenye Mwanzo 1:1. Maandiko yanasema hapo mwanzo nchi ilikuwa nini na nini? Huo ndo utasa wa kwanza. Manake huyu mtu hana kitu. Hana nini? Ndani ana mbegu ya ufalme, lakini hakuna anachozalisha. Anafananishwa na asili ya nchi ya Mwanzo 1:1. Anasikia labda ana jitihada, lakini matokeo ni hafifu, hayapo. Anaishi, anatembea kwa karamu ya Mungu. Unajua karamu ya Mungu ni nini? Ni kula na kulala na kutembea. Sawa? Yameandikwa kwenye Mhubiri kitu kama hicho. Lakini ile kumiliki enzi ya maongeo kwake hawezi. Kwenye kaida ya mazingira ya kibinadamu, si kuna mtu ambaye wanasema huyu ni tasa, maana yake sifa za ni mwanamke au ni mwanaume, lakini sifa za kuzaa ndo ni jinsia ya kike, lakini ule uwezo wa kutunga mimba ndo hana, hafanyi nini? Sasa ndo huu wa asili. Amen. Nimekuambia hali ya nchi, wa asili ya nchi na majira. Naomba nisomee Ayubu.
Ayubu 3 mstari wa 7 anasema, tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Unasikia huyo anayezungumza ni Ayubu. Anatufunulia siri hii kwamba kuna majira ya usiku na mchana, si ndio jamani? Yanaweza yakawa tasa kwa mtu, yanamsababishia yeye majonzi tu, matanga tu. Kwa sababu gani? Anajua yako mema, anajua ziko hali fulani, lakini kila akijitahidi hata kwa kuwaza, hali ile ya utasa wa asili na majira imemzunguka. Leo Bwana anawajilia watu wa aina hiyo. Tulia, utafakari uko wapi. Mungu sio wa kwenda naye kwa haraka, kwa sababu hata yeye hana sifa ya haraka. Nataka nikwambie, uangamivu wetu uko kwenye maarifa na ushindi wetu uko kwenye maarifa. Ushindi wa walenga shabaha ni wakilenga pale walipoelekezwa. Kwa hiyo unaweza ukawa siku za, yani huyu mtu utasa wa majira, maana yake siku zake zimefungwa na hali tasa. Sasa hii anaweza akawa amerithi au ameitengeneza kwa utashi wake mwenyewe. Mbili, wale wenye uhai na uzima wa kubeba habari njema Lakini hawafikii majira ya kupokea. Wale wenye uhai na uzima wa kubeba habari njema, yani labda kutungisha mimba. Ninaposema habari njema najaribu kutohola nizungumze lugha ya kiroho. Lakini hawafikii majira ya kupokea. Kama kuku amefika mahali ameatamia, sasa majira yale ya kudonoa kila yai yatoe vifaranga, yeye anakuwa na mayai yanaishia kuwa wanaitaga nini? Visa. Asante. Yaani huyu wa pili mayai yanayo, lakini kuyafanya yawe kifaranga hayawi kifaranga, yanakuwa visa au yanabaki hapo hapo, au wanaibiwa, au wanapoteza, au wanakuja wadudu wanameza. Aina ya pili ya mazingira ya utasa, hali za utasa. Yaani unasikiaga unasema haleluya, hapa nimevuka. Ukinyanyuka unasema nataka kwenda kuchukua hatua, unaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ndo unakaribia ukingoni mwa kusema ninaona Edeni yangu ile pale. Unakutana na wimbi, unakutana na jambo, unashindwa kutunza ile mimba ya habari njema, inaharibika. Hiyo ni aina ya pili ya hali ya mazingira ya utasa. Anabeba lakini hafiki majira ya kuzaa, na yanaweza yakafika, yakifika inatoka mauti. Maana yake kwa lugha rahisi ningesema hili tumbo limejaa uharibifu, limejaa madhara. Gombo, naomba nisomee mfano kwenye Hosea 9:14.
Hosea 9:14 anasema, wape e Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu.
Umesikia? Tumbo lenye kufanya nini? Maana yake lina uwezo wa kutungisha, lakini hazifiki kwenye kumpa faida, kwenye kicheko, kwenye kuimba haleluya. Katikati ya safari uharibifu unapita. Mbegu ya ufalme ni mbegu inayozaa makuu, haifi na uzima wa milele. Tukizaliwa mara ya pili, Kristo anakuja na hazina yake yote, haifananishwi na chochote, ina vyote tunavyovihitaji, lakini tunakwama kwenye hali za utasa zinazozingira mioyo yetu. Ndio ile unakopa, unaweka mtaji, unaishia. Unasema haleluya, nimetoka kwenye saba kavu, nilienda, nataka nikwambie na Israeli, nimepanda na mbegu, safari hii nimeanza na Bwana. Yaani unainuka rohoni kabisa na unauona uhai wa Mungu kabisa, lakini mavuno yakikaribia, wewe fungu lako ni hasara. Unaenda unasema nainuka tena, usifurahi adui yangu mwenye haki atainuka mara saba, sawa. Lakini kumbe kuna hali za utasa ziko kwenye mfumo, hazijapokea uzima wa kiungu. Wana wa Mungu, kwa Mungu hatuhitaji kitu, iwe vya rohoni ama vya wapi. Hivi jamani, hebu nikutafakarishe kidogo. Si tulipokea neema ya wokovu kwa neema, si ndio eh? Tulipokea kuzaliwa mara ya pili kwa neema, si ndio eh? Na maana ya jumla ya neema si ni zawadi, si ndio eh? Maana yake baada ya anguko Mungu akasema agano langu haliishii hapa, Ninaanza mpango. Sawa jamani? Na alianzia mpango mbali. Anamuinua mpagani mmoja mzuri sana anaitwa Ibrahim. Halafu huyu ni tasa. Tunaelewana? Ukinielewa leo hapa umezaa. Kwa sababu wana wa ufalme hatutegemei hali ya nchi. Hatutegemei mazingira ya kijiografia. Tunategemea nguvu za ufalme. Samueli aliwahi kuongea msamiati mzuri sana akiwa anaongea na Sauli, amefanya ya kufanya, akamwambia Sauli, yuko Bwana ambaye ni nguvu za Israeli. Ukishikamana na huyo aliye nguvu zako, amesema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Lakini kwa nini hatuoni matokeo? Hali za utasa zimetuzingira. Mbegu ya ufalme haihitaji kusaidiwa. Tukipanda hindi chini huwaga tunalisaidia namna ya kuota. Si mvua Bwana ananyeshea mwenyewe, linachipuka, tunakuja kuvuna sisi. Ndio hivyo hivyo na neno la Mungu. Yapasayo ni sisi kung'amua, kuondoa zile hali za utasa, tukajikabidhi kwa Bwana, tukamtegemea Bwana, tukamtumaini Bwana, tukamngoja Bwana. Kuchipuka tutachipuka tu. Mimi nasemaga ametusaidia kwenye maeneo yote ya kufanikiwa rohoni ili tuwe na matokeo mwilini. Wokovu tumepewa bure. Halafu tukishaokoka sasa hivi ulikuwa jambazi, sasa hivi ulikuwa kahaba, sasa hivi ulikuwa mchawi. Ukishasema na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yeye anakubadilishia jina, anaitwa, anakwambia Upendo mwenye haki wangu. Maana yake neema yake inakustahilisha na kufanya kuwa mwenye haki. Sasa inabaki wewe utumie utashi wako ufanane na huyu Bwana wa agano. Ndo tatizo lililopo na ndo tunachotukwamisha. Tunang'ang'ania udunia, tunataka na umungu, tunabaki katikati. Huyu wa sababu ya pili ndo wale tunaweza tukawafananisha na mtu vuguvugu. Kwa Mungu yupo na duniani yupo, kwenye ishara za duniani yupo, kwenye mawazo ya duniani atawaza kwa Mungu kidogo, duniani kidogo. Unajichelewesha. Leo upokee hili neno, ugeuze fikira zako, ugeuze kichwa chako kwa Bwana. Alitembea na huyu tasa, anamwambia we ni baba wa mataifa mengi, kama huu nabii aliyotoa. Anawatunza wakiwa watumwa ili waongezeke wawe taifa kubwa. Wanakuwa taifa kubwa, anawapeleka sasa, wanakutana na upinzani mwingi, bahari, uaminifu wake unawatengenezea njia. Wanakutana na mataifa makubwa, anawapa nguvu za kupigana. Tumeokoka, anasema mimi ninaondoka. Paulo, Petro, tulieni, siwaachi yatima na hamtaishi kama yatima, nawaletea msaidizi Roho Mtakatifu. Huyo atakuwa mwalimu. Wewe kikubwa ni kusikiliza. Huyo ataomba. Niliwaambiaga siku moja wa mama hivi, tunapoomba ni Mungu anaomba ndani yetu kwa Mungu. Jamani, Roho Mtakatifu ni nani? Si ndio yeye huwa anaomba ndani yetu? Maana yake ni Mungu anaomba kwa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Ni neema iliyoje! Ni mazingira makubwa ya kutusaidia tuenee, tuongezeke pande zote, tuwe na heshima, lakini tuache kushikilia hali tasa, twende kwenye hali za maongeo. Aliyetununua enzi ya heshima yake ya maongeo, anasema aliibeba mabegani. Kuna watu wanaishi kama yatima rohoni. Una baba, una mama, una watoto, una mume, lakini rohoni we ni nani? Kwa sababu hutumii rasilimali za kiungu. Na kama yupo wa kutusaidia kuomba, na majira ya kuzaa ni yeye ndo wa kufanya nini? Wa kutusaidia. Majira ya kutunza ni yeye wa kutusaidia. Leo tamani kutoka kwenye uyatima wa kiroho.
Amen. Tatu, hili kundi ni wale waliobeba habari njema, lakini nguvu au msaada wa kuwasaidia wazalishe hawana. Yaani huyu yeye kwenye fungu la utasa hana, ila mkwamo wake kwenye nguvu za kuzalisha. Msimu wa kutotolesha mema yake umefika, lakini nguvu za kumfanya atotoe hana. Ametunza habari njema yake muda ambao Mungu aliufunga kwenye hilo neno. Sasa ni majira ya hilo neno ligeuke kuwa mwili, lakini nguvu za kupushi ligeuke kuwa mwili ndo anakuwa hana. Hiyo nayo ni hali ya mazingira ya utasa, na inaletaga hali ndani. Hizi zote aina zinazalisha hizo hali za kujisikia vibaya, uzito wa moyo, huzuni. Unakuwa umekwama hapo tu. Hebu imagine kwenye jamii wanasema si kawaida tunapokeaga baraka ya watoto miezi 9 jamani. Ikipitiliza hali ya mama inakuwaje? Manake tunasubirigi yale majira, utungu uje, tunajua safari ya mtoto ya kuja duniani imefanya nini? Lakini sasa haupo. Manake huyu mtu ana neno la kumpeleka utukufu mwingine, kuna mambo anayatarajia, na hilo neno lipo linataka sasa kuleta matokeo, ila nguvu za kuyapokea hayo matokeo hana. Unakuta anazunguka tu sasa. Anazunguka tu. Unazunguka tu. Kama ulivyo ukuaji wa mwanadamu, kama ulivyo ukuaji wa mimea, una hatua kwa hatua. Hata kwenye mambo ya rohoni ni hivyo hivyo. Ukiona umezalisha jambo limetokea, kuna neema ya nguvu ilikujia ikakusaidia. Lakini sasa hiyo neema, hayo majira haipo. Unajua haya ni majira yangu kweli, lakini huku ndani kukame, au kuna jambo limekuja limekuataki, ukajikuta ukadondosha silaha. Kwa sababu majira ya kujiliwa ni kuhamishwa. Shetani naye huwa anakuja aendelee kukushikilia huo moyo wako. Ataleta vikwazo vidogo vidogo vya kukusababisha kukuchelewesha. Halafu akiona amefanikiwa anapiga makofi. Wewe unaendelea kulia. Unasema Mungu uko wapi? Kwa nini mimi? Atakwambia nimekujilia, lakini wewe hujataka kubadilisha mtazamo. Tuliposoma pale kwa Isaya anasema imba wewe uliye, halafu anasema imba wewe usiyezaa, halafu anasema wewe imba wewe usiye na utungu. Maana yake huyu watatu hana utungu. Hana nini? Mtoto huwa hatokei bila utungu. Naye huyu ana vita yake na upinzani wake ni huo. Unapoona Daudi anasema Bwana ni nguvu zangu, maana yake kila hatua ndo nguvu zetu. Kielelezo chetu ni Israeli. Amewakomboa kwa mapigo 10, nendeni. Wanaendelea kidogo wanakuta bahari, anawavusha. Wanaendelea kidogo wanakutana na miji 60 ya kina wafalume wale kina Sihoni na kina Ogu, wanapigana wanashinda. Wanaendelea, wanakaribia kufika, wanakutana na Yordani. Ni vipimo vya kutuimarisha Lakini vizuizi vya kutupinga, huwezi kuvuka pasipo nguvu za huyu Bwana. Maana yake ni nini? Tukirudi kwenye hii Isaya 54, mpango wa Mungu ulikuwa kwenye ule mstari wa 3. Anasema ninataka muenee upande wa mashariki na magharibi. Si ndio jamani? Lakini ili waenee, jambo la kwanza wanatakiwa kuachana na hali tasa. Jambo la pili wanatakiwa kupanua mahali pa hema zao. Maana yake ni nini? Ukishindwa kuachana na hali tasa, huwezi kupanua mahali pa hema, na kwa sababu huwezi kupanua mahali pa hema, sahau kuenea. Halafu anatoa maelekezo mawili tu kwenye hii 54. Isaya 54 mstari wa 3.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Ukitafakari huu mstari vizuri, ndo yale maneno yake aliyomwahidi Ibrahim, ndo yale maneno yake aliyozungumza wakati anamuumba mwanadamu, anamrithisha mema yote. Maana yake kiapo chake cha agano cha mibaraka ndo hichi anachokizungumza. Lakini amewajilia watu waliochoka, watu waliokata tamaa, watu ambao ni mateka. Anakuja na uhuru wao, anasema mahali penu mnapostahili, penye heshima yenu na utukufu wenu na hadhi yenu kuu ni hapa, lakini yawapasayo ni nyinyi kuimba. Halafu mkishamaliza kuimba mnakuja kupanua mahali pa, halafu mkishapanua mahali pa hema, sasa vile vyote ambavyo ni hadhi yenu ninavijaza. Tusikimbilie kupanua mahali pa hema kama hatujaondoa hizi hali. Utachoka, utapiga upepo, utapoteza silaha, utaona kama Mungu hana nguvu, utaona kama Mungu ana upendeleo. Sura hii ya 54 ina ahadi nyingi mpaka za ulinzi. Anafunua agano lake la amani ambalo ndo agano jipya, lakini linadai kwanza huyu mtu atoke kwenye hali zinazomkwamisha, hali zenye ufu. Manake jambo la kwanza Bwana anapoajilia watu wake, anachokifanya analeta mageuzi ya moyo kwanza. Analeta mageuzi ya nini? Ili mwenye utasa wa asili aweze sasa kubeba mimba. Aliyekuwa na uharibifu aweze sasa kutunza vizaliwe. Aliyekuwa na mimba majira yamefika, hana nguvu za kuzaa, sasa awe na nguvu za kufanya nini? Manake hizi hali tatu za utasa ndo zilikuwa zimewashika Israeli, na hizo hali ndo zilizotuzingira hata sisi. Mwana wa Mungu, hakuna kupiga hatua ya rohoni bila kulipa gharama. Bila kulipa nini? Sasa huyu anayefanya mimba iharibike wa pili, yeye ni wale ambao walegevu. Mambo ya rohoni Bwana. Kama ambavyo mtoto akianza kukaa atapita kwenye mtikisiko wa homa, ni hivyo hivyo hata ustawi wa rohoni. Kwanza wokovu wetu alama ni msalaba. Unajua msalaba maana yake nini? Mateso. Yaani Ukristo utambulisho wetu ni msalaba. Maana yake pasipo mashindano, pasipo kung'ang'ana, pasipo kulipa gharama za kuwa mwaminifu, huwezi kuzalisha mambo ya ufalme. Ndio maana akasema atakaye kunifuata ajikane abebe nini? Maana yake pokea gharama.
Za udhia. Yaani mabadiliko mengine ya mageuzi, wana wa Mungu, hayaji kwa kubembeleza kula ice cream. Ni mtu atakuja atakukwaza kikweli. Ni mtu atakuletea habari mbaya kikweli. Ni tukio gumu utakutana nalo kikweli, la kuumiza nafsi. La kufanya nini? Utakutana na matukio ya kupigwa kibomu cha kuibiwa kweli. Lakini kumbe Mungu yeye mapenzi yake, kwa sababu ni fumbo, anaangalia unaelekea wapi. Utasema heri kunganguka kwa Bwana, kungoja kwa Bwana, utaendelea kuimba tenzi? Ama unaanza kububujika machozi? Ama unaua moyo wa ibada? Unajua kwa nini aliwaambia hapa imba? Kila msimu mpya wa Mungu kwenye maandiko aliufunua kwa wimbo. Aliufunua kwa nini? Kwa hiyo uponyaji wa nafsi, nafsi ili isikie sauti ya Mungu, nafsi ili iwe na nguvu za saburi, nafsi ili ifute kumbukumbu mbaya, moja ya dawa za kiroho ni kuimba wimbo. Ndio maana kuna majira walio rohoni, ukipita mahali pagumu sana, utasikia tu kuna wimbo unaimba huku ndani. Unafanya nini? Usiuache huo wimbo, ndio Mungu ametanguliza wema wake. Kama msomaji wa maandiko, Musa akiwa anakaribia kuondoka, alimwambia Musa, unaenda kulala, lakini hao watu wangu, yani nikiwaona kwenye viini vya nia zao, wala hawana mpango na mimi, kesho tu watanisahau. Cha kufanya, hivi vitabu vyote vitano tangu uumbaji mpaka mnafika Edeni, geuza viwe nini? Wimbo. Hatusomagi hapo, nisome.
Anasema Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zinakaribia, umwite Yoshua, nanyi mkajihuzulishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihuzulisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao. Nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha. Nitawaficha uso wangu, nao wataliwa, tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote walioyafanya, kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu.
Hapo hapo. Umesikia eh? Umesikia eh? Maana yake anamwambia chukua hivi vitabu vya tano, vipunguze, fanya summary, igeuke kuwa nini? Unajua kwa nini wimbo? Wimbo hausahaulikagi. Wimbo huwa unainua hisia zilizokufa. Kwa anasema hawa, mimi najua ukaidi wao, ni kizazi kikaidi, lakini mimi kwa sababu ni mwaminifu kwenye agano langu hili, nitalitunza kwenye wimbo, ili wakiwa wanaimba nyumbani, wanatembea, wanaimba, wanafanya hivi, hawatasahau. Myahudi na heka heka zake zote kwenye mlango wake kabla hajaingia ameandika huu wimbo. Hata uende hotelini Israeli unakuta vikaratasi pale, anashika ndo anaingia. Mtoto kabla hajaanza shule lazima ajue Pentateuch, lakini kwa hii summary ya wimbo. Ndio maana unaona kina Stefano walikuwa wanaeleza, kina Paulo, Nikuulize tu swali la kawaida. Ukitaka kujua umuhimu wa wimbo, kila nchi ina nini na kila kabila lina nini? Ukitaka kujua nguvu ya wimbo wa uzima, ulishaonaga nyimbo za tenzi zina expire? Unaonaga zina mipasho? Unaonaga zina vijembe? Lakini za vizazi cha leo. Ndio maana Paulo akasema farijianeni kwa tenzi za. Kwa hiyo agano la vitabu hivi vya Pentateuch vikafichwa kwenye nini? Wimbo. Yesu anakuja kwenye ile Luka 2, na yeye malaika kwaya ya mbinguni wanaimba wimbo pamoja na wachungaji makondeni, watu wasiofaa kwenye jamii, ili kudhihirisha kwamba yeye amekuja kwa visivyofaa. Luka 2 pale, naamini mnasomaga. Kuna haja ya kusoma hiyo? Lakini tukumbuke basi Kristo akiwa amefufuka. Ufunuo 15 Gombo, hebu nisomee 2, 3.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, e Mungu, e Mfalme wa mataifa.
Amen. Tumedadavuliwa hapo aina za nyimbo. Manake kipindi cha neema kimefunuliwa na wimbo. Uthibitisho wa ufufuo umefunuliwa na wimbo wa mwana kondoo. Nawaambiaga watu, ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka kama unaishi maisha ya stress sana, uponyaji, jiunge kwaya. Jiunge nini? Fuatilia zile kwaya za imani wako za zamani, wako wazee wanaimba. Yaani mwimba kwaya sifa yake kubwa anajimilikisha uzima wa Mungu automatically. Kwa sababu moja ya kumiliki mambo ya rohoni ni kukiri. Na njia ya kukiri, ya kutunza hisia ziwe na utulivu ni kwenye nini? Wimbo. Nini jamani? Tasa, Gomba, hebu nisomee 51. Hiyo 54:1. Tazama hapo maelekezo. Yaani ukitaka kujua umuhimu wa wimbo, hizi hali tatu, kila hali Mungu anazipa maelekezo namna ya kufanya nini? Ya kuimba. Twende taratibu, soma kichungaji.
Anasema, imba wewe uliye tasa,
Simama kwanza. Imba wewe uliye. Manake yule mwenye hali ya asili na majira ya utasa anaambiwa afanye nini? Afanye nini? Aimbe. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, akitembea, anasuka, anapika, popote, njiani, afanye nini? Yaani urejesho wa hisia za uzima kwenye nafsi. Huyu aliyetasa wa asili na majira ya mpasayo ni kufanya nini? Twende utasa wa pili.
wewe usiyezaa,
Yaani yule mwenye roho ya ufu, mauti, mageuzi yake, uponyaji wake, anabeba mimba lakini hazizaliwi, anaambiwa afanye nini? Aimbe kwa
paza sauti yako kwa kuimba.
Huyu asiyezaa anaambiwa afanye nini? Maana yake hali za kuharibifu huwa zinampeleka mtu aimbe haleluya, amen. Lakini sasa Mungu anasema nimekuja Bwana wa maajilio na uaminifu wangu, paza sauti. Haleluya, amen. Haleluya. Maana yake uponyaji wake uko hapo. Aimbe kwa sauti. Bwana wewe unaweza, Bwana. Bwana wewe una nguvu. Bwana sema usimung'unye, utainuka kwa kupaza sauti, utainuka kwa kupaza sauti. Halafu ngoja niwaambie uhalisia. Ukiona rohoni we mkame, imba kwa sauti.
Unajua unavyoimba kwa sauti unanyamazisha sauti zingine zote za nafsi. Maana yake inakuhesabia kwamba uliharibu cha kwanza, ulipata hasara hii, hapa ulivurugika, hapa ulikataliwa. Paza sauti, unyamazishe hizo sauti, ibaki sauti yangu. Piga kelele. Shabat. Maana yake haijalishi Chimbua kasema, haijalishi Devi kasema, mimi nimesema haleluya, haleluya. Utarukaruka mwenyewe, utaenda mwenyewe, utapiga makofi mwenyewe, utasujudu mwenyewe. Kwa nini? Unainua hisia zako, unajijenga, unajijenga, unanyamazisha sauti. Yaani hapo ndo nawapa dawa. Kwa hiyo dawa wa utasa wa asili afanye nini? Akiwa anatembea, amelala, anapika, anaswaki, yuko kazini, shambani, mjini, saluni, kwenye vikoba, marejesho, ananyonyesha. Haya, dawa ya mtu wa pili ambaye roho za uharibifu zinameza, afanye nini? Gombo, twende dawa ya watatu ambaye hana utungu, lakini saa ya kuzaa imefika. Hezekia alisema wana wa karibu na kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa, ili apokee hizo nguvu. Nisome.
Anasema, imba wewe uliye tasa,
Moja, wa pili,
wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu.
tatu. Ah! Haleluya, haleluya. Yaani nataka nikwambie makadirio yalisema ni Disemba, si ndio? Hivi huu ni mwezi wa ngapi? Wa tano, sawa. Hey, mwezi wa neema. Amina jamani. Makadirio yalisema ni mwezi wa ngapi? Lakini dalili za kuona ni mwezi wa tano hazipo. Dawa anasema fanya nini? Piga kelele. Maana yake wewe viwango vyako vya kumsifu Mungu, vya kumwabudu Mungu, ili uweze kumiliki vya kupiga kelele. Jitengenezee maana yake utungu mwenyewe. Mwenye msiba haambiwagi lia, mwenye huzuni haambiwagi toa machozi. Unajua ni majira yangu tayari, na pua zinaongea na mazingira yanaongea. Bwana amenijilia na majilio yake hahitaji fedha wala dhahabu. Anasema nipige kelele. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Anasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wimbo wa Mungu. Ukirudi nyumbani soma mistari yote. Anaanza kuzungumza, anagusia kuanzia kwenye uumbaji. Lakini mstari wa 4 anakuja kusema yeye mwamba, maana yake asiyebadilika, mahali salama pa ulinzi, kazi zake ni kamilifu, akitenda hatendi nusu nusu, njia zake zote ni za haki, maana yake huwa anatenda kwa haki kwa kila amwaminie. Mungu wa uaminifu, maana yake hali yake yote ni uaminifu. Amen. Amen. Na nataka nikwambie, siku moja nitakuja kukupa wimbo huu.
Kichwa cha huu wimbo kinaitwa uaminifu. Kinaitwa nini? Uaminifu ndo hali kuu ya Mungu ya kujithibitisha kwa wanadamu tusiostahili. Uaminifu wa Mungu ndo ulinzi wetu katikati ya majira tusiyofaa. Kwa uaminifu wa Mungu tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa uaminifu wa Mungu tunafanikiwa. Mwanadamu hakuna mahali anapotosha, hakuna mahali anapoweza. Tunabebwa na uaminifu wa Mungu. Na nataka nikwambie, ukimwona mtu amemwamini Mungu, ukimwona mtu anaongezeka, ameujua kwa undani wimbo wa uaminifu wa Mungu. Yaani ili usitikiswe na hali za ulimwengu, ili uwe na nguvu za kumsubiri Mungu, kamatia kwenye uaminifu. Alimlazimisha mchawi Balamu aimbe huu wimbo. Anasema akatia maneno kwenye kinywa chake, anamwambia wewe, kwangu hakuna uchawi wala uganga. Mimi ni mwaminifu, sio mwongo. Mungu wetu sio mwanadamu agaili, ashawishike, apewe rushwa. Ni mwaminifu kwa ajili ya jina lake. Amekuumba kwa uaminifu, anakutunza kwa uaminifu, atatembea na wewe kwa uaminifu. Muamini kwa uaminifu wake. Kwani baada ya anguko tulisema Yesu tuhurumie? Kwa hiyo majira ya kujiliwa yanakujaga na sura ya Mungu ya uaminifu. Wana wa Mungu, safari ya mbinguni ni kujikana. Ukiona unakata tamaa, maana yake ni wewe unampunguza Mungu hadhi. Hutaki kumwamini. Lakini yeye ni mwaminifu iwe asubuhi, ni mwaminifu iwe mchana, ni mwaminifu iwe jioni, ni mwaminifu uwe mgonjwa, ni mwaminifu uwe mzima, ni mwaminifu uwe unafanya biashara, ni mwaminifu kwa mkulima, popote pale yeye ni mwaminifu. Ndio maana akasema niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa nini? Unajua mwanadamu anaweza kukuahidi kitu, akitikiswa mazingira yake akakwambia kweli nilitumaini lakini naona hali si hali, haitaweze. Lakini Mungu akisema amesema. Mungu akisema amefanya nini? Akisema amefanya nini? Nataka nikwambie, labda hujawahi kumsikia, lakini hivyo tu alivyokuumba, maadamu tu unatembea, ni uaminifu wa Mungu unatembea. Ni uaminifu wa Mungu umekuleta kanisani. Ni uaminifu wa Mungu umekupa huo uzao. Ni uaminifu wa Mungu umekupa majira hayo ya kungoja. Na ni uaminifu wa Mungu umekujia leo. Bwana anakutaka utoke kwenye hali tasa, kwa sababu yeye sio tasa. Yeye ni Bwana wa vyote. Yeye ni Bwana wa yote. Mzaliwa wa kwanza wetu ni Kristo, kwa walio hai na waliokufa. Hata kama vitu vimekufa, inuka mwambie Bwana ninakuamini. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu. Oh, kila siku, kila saa. Siku moja nitakuja kukwambia huu wimbo na beti zake zote, lakini leo itoshe, tuishie hapa. Sijui neno hili limekukuta uko kwenye hatua gani ya utasa. Kila hatua yanayetaka majilio ya maongeo, tumeona tiba yake imefichwa kwenye wimbo. Manake Bwana anamwambia inuka, niamini tena, mimi ni mwaminifu. Niamini tena, mimi ni yeye yule jana na leo hata milele.
Niamini tena hakuna laana kwa wenye haki. Niamini tena hakuna nisiloliweza. Niamini tena mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Niamini tena mimi sijui kuwahi wala kuchelewa. Niamini tena. Simama kwa miguu yako. Nataka kila mmoja aende mbele za Mungu. Aende mbele za Mungu. Aende mbele za Mungu. Ningeweza kukimbilia kukwambia namna ya kupanua hema, ningekuburuza. Bwana atakuja kutupaga nafasi majira mengine. Nikuelekeze namna gani upanue hema, lakini huwezi kwenda kwenye ukimbilia kupanua hema kama hali hizi tasa zimekuzingira. Karibuni waimbaji. Leo nataka ukautazame msalaba kama ni uaminifu wa Mungu mkuu. Halafu upeleke hiyo hali yako na mizigo iliyosababisha hiyo hali ukatue. Halafu ukishatua mwambie Baba, nahitaji utoshelevu wako. Nataka nikwambie utapokea badiliko kubwa.
Uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Hey.
Umeahidi wewe Bwana
Uniachi, uniachi Bwana,
hadi mwisho wa dahari
ulisema uniachi, uniachi.
Wewe ni
Mungu uliye mwaminifu siku zote. Hey, mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Hey, umeahidi wewe
Utazame msalaba.
Umeahidi wewe Bwana
Haleluya.
uniachi, uniachi Bwana, mwisho wa dahari ulisema uniachi.
hadi mwisho
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Hey, hey, mimi ninaweka imani yangu kwako Baba. Nipitiapo maji mengi ya umoto, uniachi. Unalijua jina langu wewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Hey, wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi. Nipitiapo maji mengi ya umoto, uniachi. Unalijua jina langu wewe Bwana, uniachi. Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, uniachi. Wewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana, na hadi ulisema uniachi.
hadi mwisho wa
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
uliye mwaminifu siku zote. Hey, hey, mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana
Umeahidi
Hakuachi. Ndio maana akaleta hili neno.
Hodari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
Ni Mungu mwaminifu
uliye mwaminifu siku zote.
Yake milele na milele.
Ninaiweka imani yangu we, imani yangu kwako Baba. Baba hata mama, baba hata mama wanaweza kuniacha.
Atakutosheleza.
Marafiki nao wanaweza nigeuka. Mara kwa mara, mara kwa mara, maadui unizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi. Baba hata mama, baba hata mama wanaweza kuniacha. Marafiki nao, marafiki nao wanaweza nigeuka. Mara kwa mara, mara kwa mara, maadui hunizunguka.
Inuka rohoni, inuka rohoni. Wakupaza sauti paza, wakupiga kelele piga.
Nitaishi kwa ahadi yako Bwana.
Leo hii utaingia leba utazaa. Leo hii utaingia leba utazaa.
Haleluya. Oh, dunia umeahidi wewe Bwana, uniachi, uniachi Bwana, mwisho wa dari ulisema uniachi.
Kila mtu na aina yake ya wimbo, kila mtu na hali yake. Aria baba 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 baba. Tunaishi kwa ahadi ya Mungu, tunakwenda kwa ahadi ya Mungu. Ya baba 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 saika.
Oh, wewe ni Mungu ye, uliye mwaminifu siku zote.
Inuka rohoni, inuka ewe urithi wa Bwana.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Oh, umeahidi Bwana, umeahidi wewe Bwana uniachi. Hadi mwisho wa dari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mungu mwaminifu. Ya baba baba bosaika.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Ya baba bosaika. Ya baba baba bosaika. Nimekupa maelekezo ya Bwana namna gani uimbe ili nafsi yako iinuke, itoke hapo jaani. Tumetanguliza wimbo, maisha yetu yamefungwa kwenye uaminifu wake, uaminifu wake. Tunaishi kwa ahadi yake, na hiyo Bwana ameinua sana. Sijui uko kwenye utasa wa aina gani, hata kama ulikuwa kuna namna unahitaji msaada wa Mungu, upushi hilo jambo, umiliki, uvuke hapo. Mwambie, mwambie, mwambie. Ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Sina kingine cha kukwambia, ila tunakwambia huyu ni mwaminifu kwa sababu aliumba yeye mwenyewe, alikuumba yeye mwenyewe, akakuokoa mwenyewe. Ukiwa tumboni nani alikutunza? Ukiwa mtoto nani alikutunza? Ukiwa hujui mema na mabaya, nani alishughulika na wewe? Nani alishughulika na wewe? Ndugu yangu, kuna mambo wazazi hawawezi. Ndio maana unaweza ukawa huna baba na mama, lakini maisha yakasonga. Mungu ni baba, ni baba, ni baba. Hori, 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 hori. Nataka nikwambie wale waliokuwa na tumbo la mauti, uzima wa uhuru upo hapa. Unapokea uhuru wako kweli kweli. Daudi alisema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa. Nguvu zetu ni yeye, tumaini letu ni yeye. Akija huwa amejificha kwenye wimbo. Akupe wimbo basi, akupe wimbo, akupe wimbo, akupe wimbo na namna yako ya kuimba. Tua huo mzigo. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Ye baba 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 bosa rieka sekente. Ni uaminifu wake ulisulubiwa, ni uaminifu wake ulifufuka, ni uaminifu wake alizaliwa kwenye holi la ng'ombe.
Riababababababasa. Kuna mtu hili ni neno lake la kuvuka. Kuna mtu hili ni neno lako la kutoka. Kuna mtu hili ni neno lako la kutoka. Wana wa karibu na kuzaliwa, lakini utungu ukuwa nao. Bwana akupe huo utungu, utungu mzito, utungu mzito, utungu mzito ambao hautatulia, hautakufanya utulie mpaka uzae. Hariababababababasa. Rieke sekekekekekeke. Riabababababababa. Wanafunguliwa wenzako, wanafunguliwa wenzako, wanafungwa mshipi wa nguvu wenzako, wanabebeshwa huo mzigo wenzako. Jiachilie mpendwa, jiachilie mpendwa. Uaminifu wa Bwana uko juu yako. Bwana yuko juu yako. Uaminifu uko juu yako. Wale watasa wa asili, hata kama ulirithi utasa kizazi cha tatu na cha nne, Bwana ni mwaminifu. Hatuishi kwa utasa, tunaishi kwa ahadi yake. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Uliniambia niwaambie watoto wako kwamba wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Baba, nimesema kwa kadiri ya ubinadamu wangu. Jithibitishe kwa kila nafsi yenye kiu. Jithibitishe kwa kila nafsi yenye kiu. Jithibitishe kwa kila nafsi yenye kiu. Maadui zake waliokuwa wamemtesa walazimishe waimbe kama Balaamu, kama Balaamu alivyoimba, kama Balaamu alivyoimba, kama Balaamu alivyoimba. Ya baba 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 baba. Watesi wake waimbe kwa niaba yake, waimbe kwa niaba yake. Waliokuwa wanamzuia waimbe kwa niaba yake. Pokea, pokea, pokea. Shughuli hii ni ya kwako, ni ya kwako na Roho Mtakatifu, ni ya kwako na Roho Mtakatifu, ni ya kwako na Roho Mtakatifu, ni ya kwako, ni ya kwako. Toka hapo ili tuimbe wimbo wa mwana kondoo. Toka hapo ili tuimbe wimbo wa mwana kondoo. Toka hapo, hama, hama, hama kwenye jangwa, hama kwenye ukiwa, hama kwenye upweke, hama, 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 hama. Nguvu ya uhamisho iwe juu yako. Mauti sio fungu lako, huzuni na kuugua sio fungu lako, uzito wa moyo sio fungu lako. Leo ni siku ya Bwana kugeuza matanga yako kuwa machezo, kuwa machezo, kuwa machezo. Bwana ageuze majivu kuwa taji ya furaha, akuondolee uzito wa moyo, akupe vazi la sifa. Riabobobobobosa, riabobobobosa, risekekente, risikikinta, riabobobosika, mashekekente, riabobobosaika. Mashetani yanaujua uaminifu wa Mungu, naye anauamini mpaka kwa kutetemeka. Inua imani yako, inua imani yako kwenye uaminifu wake. Inua imani yako kwenye uaminifu wake.
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe,
Riabobosaika.
wastahili,
Tunakuja kwako mwana kondoo uliyechinjwa, kafara yetu ya uaminifu.
wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
Ya baba baba baba.
ukashuka kutukomboa.
Wastahili utukufu, utukufu na heshima, vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, imba wastahili, wastahili, wastahili,
Imba, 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 imba kwa namna yako, imba kwa namna yako, imba wewe uliyetasa, imba wewe usiyezaa,
Yesu Yesu
imba wewe usiye na utungu, imba, imba,
tunasema wastahili Yesu, wastahili,
imba wewe uliyetasa, imba wewe usiyezaa,
Yesu wastahili, wastahili Yesu oh, unaweza, unaweza,
piga kelele usiye na utungu, imba, imba, imba.
unaweza, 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 unaweza.
Rabobobosaika, rabobobosaika.
Wewe ni mwaminifu Yesu, mwaminifu.
Mwambie, mwambie, mwambie vizazi vyote mwaminifu.
Mwaminifu. Oh Yesu, mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Yesu, mwaminifu.
Paza sauti yako wewe usiyezaa, paza sauti yako.
Yesu mwaminifu. Oh Yesu wewe ni mtakatifu Yesu, takatifu. Oh, oh Yesu ay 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 ay. Unaweza, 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 hey, unaweza, hey, unaweza, Yesu unaweza.
Twende namna hii David. Bwana wa majilio anakungoja ufike. Amekujilia, imba.
Oh.
Mungu wangu. Asante Roho Mtakatifu. Asante.
Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Kila mmoja akutane na kibao kilichoandikwa mimi mwaminifu. Muonyeshe sura yako ya uaminifu. Rieka kaka koko koko. Riabababababasi. Ni mwaminifu Mungu wako. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Amini tu ukauone wokovu wake. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Imba wewe uliyetasa. Ni mwaminifu. Paza sauti wewe usiyezaa. Ni mwaminifu. Piga kelele wewe usiye na utungu. Holy, holy, you are holy, holy. Hawezi kukubali kujichafua. Ni mwaminifu. Anatunza jina lake kukupa kwa uaminifu wake. Hatustahili, lakini anatutendea kwa uaminifu wake.
You are holy,
Holy, holy,
holy
holy, holy.
are you, Lord God Almighty.
Ah!
Worthy is the Lamb.
Jina lake ni Mungu mwaminifu.
Worthy is the Lamb. You are holy, holy, holy are you, Lord God Almighty.
Jina lake
Worthy is the Lamb.
Bwana ndilo jina lake.
Worthy, you are holy, you are holy, holy are you, Lord God Almighty.
Bwana aliyebeba uaminifu wake.
Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Takatifu, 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 wewe, wewe ndiwe Mungu mkuu. Umetukuka, umetukuka, Mwana kondoo, takatifu, takatifu, takatifu Yesu, wewe ndiwe, ndiwe Mungu, umetukuka, takatifu, takatifu,
Kelele za shangwe, piga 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 kelele. Sema haleluya. Nyosha mikono yako juu. Sema haleluya. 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 Sasa umekuwa wokovu ndani yangu. Haleluya. Piga kelele za shangwe. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Weka mikono yako kichwani. Weka mikono yako kichwani. Waimbaji mnaweza mkarudi ili msipitwe na hii neema. Ndio ninakwenda kumaliza hivyo. Riabababobo sekente. Bwana anataka kuachilia ufahamu wa roho ili ukapanue mahali pa hema yako. Ninaweza nisipate neema ya kuja kukufundisha tena namna ya kupanua hema, lakini ufahamu wa roho utakutosheleza. Sema, Mungu wangu, asante kwa kunijilia. Asante kwa kunijilia. Nimepokea majilio yako ya ufahamu wako wa roho. Huo ndio nguvu zangu na ufunguo wangu. Maarifa yako na ufunuo wako na hekima yako vikaniongoze niimbe zaidi na nipanue mahali pa hema yangu kwa jina la Yesu.